Hamisa Mobeto baada ya kimya cha muda mrefu leo ameamua kufungua mdomo na kujibu baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yanaendelea hapa katikati and special of course tangu Tanasha Donna awepo hapa nchini kwetu Tanzania, watu wamekuwa wanazungumza mambo mengi sana, namna ambavyo Diamond Platnumz anaishi na mwanae Dylan, mwanae Nasib, bana, Dylan tena mwanae Nasibu. So watu wanajaribu pia kuona namna ambavyo kama Hamisa ajaribu pia kuona kuna kila sababu ya kumrudisha mwanae kwa baba yake, kwa sababu Diamond Platnumz tayari anaonekana kutokuwa tayari kabisa kuendelea kwa karibu na mwanae wa kuitwa Dylan, kwa sababu mtoto yupo hapa hapa Tanzania, lakini love ambayo wanapewa watoto wa mbali imekuwa inasikitisha, na watu wengine pia wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati. Though pia Hamisa mwenyewe amekuwa azungumzi chochote mpaka sasa hivi. Nikujuza tu kwamba Hamisa amekuwa tagged sana, yani watu wengi wanamtag sana kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii, wakijaribu pia kufananisha malezi ambayo anapewa Naseeb JR Junior ambaye amekuja na Tanasha Donna hapa Tanzania since amefika, na malezi ambayo anapewa mwanae Tanasha Donna tangu yupo hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa watu wanasema mbona inaonesha kabisa bwana Diamond Platnumz ameshafahamu kama huyo mtoto sio wa kwako, lakini wengine pia wakienda mbali zaidi na kuzungumzia mapenzi ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz as usual. Unafahamu wa Bongo bana akiamua kuja na jambo lao. Sasa huu ni ujumbe wa Tanasha Donna kuja kwetu sisi, and of course ni jibu tu ambalo unafikiri linawatosha kina fulani baada ya kuwa na maneno mengi sana. So Tanasha bana ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kufanya hiki ambacho amekiwakilisha kwetu sisi hapa leo, na mimi bila hiana nitapita na ujumbe huu huu kutoka kwenye akaunti Instagram, akaunti ya Hamisa Mobeto kwa ajili yako wewe mtazamaji. Au vipi bwana? Basi mimi namnukuu, ameandika usizani kwamba kila anayejitenga na watu ni mjeuri au anajisikia. Hapana, kuna watu wengine wamejipitia mitihani ambayo imewafanya wawe na hofu kuzoeana. Okay, sawa. Sorry kumlazi, kuna baadhi ya ujumbe pia umekuwa unanichanganya hapa, vitu vinaingiliana na kwaje kwaje bana. Mimi nataka kufikisha kile ambacho Mobeto Hamisa amekiandika kwenye Instagram account yake kwa uzuri kabisa bila mitikasi au vipi? Lakini hakuna baya, hakuna baya. Mimi naweza nikairudia fresh tu. Sorry kumradhi kwa kile ambacho kimejaribu pia kukinzana hapa. Bana, jua vyombo vya moto hivi bana, au vipi? Mimi nafikiri kuna haja ya mimi kurudia bana. Amesema usidhani kwamba kila anayejitenga na watu ni mjeuri au anajisikia. Hapana, kuna watu wengine wamepitia mitihani ambayo imewafanya wawe na hofu kuzoeana na watu wengine. Lakini pia anasema kwa hakika dunia imejaa fitna hii. I say hii ndo nzito hii. Unajua Hamisa bana, haya maneno kayaongea kutoka moyoni bana. Dunia imejaa fitna na nini. Hii fitna bana, hebu tu stick kwenye fitna hii. Hivi na haja ya kurudia tena ujumbe kweli? Bana Hamisa anasema usizani kuona watu wanajitenga kukaa mbali na watu na wanaamua kukaa wenyewe na mambo yao mengine, eti ukadhani labda wanajisikia ama ni wajeuri viburi na nini. Hapana, anasema kuna watu wamepitia mitihani migumu sana kwenye hii dunia. And of course mwishoni pia Hamisa anakuambia kwamba amekuja kugundua bana kwamba hii dunia imejaa fitna sana. Yani da, fitna zimekuwa nyingi aise. Kwa nini tunaleteana fitna hivi? Eti jama, watu wanaleta fitna mpaka kwa mwanae wa kuitwa Nilan, wa kuitwa Dylan, yeah. Watu wanaleta fitna za hovyo bana. And of course pia hii wiki bana, mimi niwe mkweli tu, Hamisa bana amepitia fitna. Yani mpaka mwenyewe kaamua kuandika fitna, akapitia nyingi sana tangu Tanasha Donna udondoke Bongo. And of course pia ukizingatia Tanasha ni rafiki yake bana Hamisa kitambo, amekuwa na bang pamoja, amekuwa anafanya mbanga nyingi sana wakiwa pamoja, lakini ndio hivyo bana, kikulacho kinguoni mwako. Kwa sababu kati ya wanawake ambao wamewahi kudate na kuzaa na Diamond Platnumz, Hamisa yuko pale, lakini Hamisa na Tanasha pia wamekuwa friends, yani wamekuwa marafiki kitambo. Japo wamezaa, hawa ndo mabesti ambao licha ya kuzaa na mwanaume mmoja, lakini wamekuwa wanapiga story. Japo kuhusiana na watu kuzaa na Diamond bana, bado tuna wasiwasi kama ujuavyo bana. Tuliona mara mtoto tunaambiwa kafanana na Nenga Tronics na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo bado inatupa changamoto kinoma, kwa sababu hivi ndivyo au vipi? Bana, nidropishie tu ujumbe wako sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then trend saa.
Alafu mimi nitakuwa naaminia kinoma noma kile ambacho wote ambao kifanya kwa ajili yangu bana. Nimejisikia unyonge of course kwa hiki ambacho amekiandika T Dona. Of course kwa sababu kiukweli inaumiza, ni kitu ambayo da Chibu bana, inabidi ubalance hapa, watu wawe na furaha bana, vitu viweze kwenda sawa. Hizi huzuni sisi hatutawezana nazo kabisa yani bana. Hamisa bana amesikitika bana, fitna inakuaje? Let me say now TBD hapa, endelea kuitazama.